Baraza limeidhinisha tutangaze rasmi matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliokuwa umefanyika tarehe 29 Juni hadi tarehe 16 Julai mwaka huu wa 2020. Na katika mtihani huo wa kidato cha sita tulikuwa na jumla ya watahiniwa 85,499 ndio waliokuwa wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo, na kati ya watahiniwa hao wasichana walikuwa 36,168, ni sawa na asilimia 42.39, lakini wavulana walikuwa 49,331 ambao ni sawa na asilimia 57.7. Na tuseme kwamba kati ya watahiniwa hao waliokuwa wamefanya mtihani huo, tukiwaweka katika makundi mawili, tulikuwa na watahiniwa wa shule na watahiniwa wa kujitegemea, watahiniwa faragha. Sasa watahiniwa wa shule walikuwa 74,753, lakini watahiniwa wa kujitegemea tulikuwa na watahiniwa 9,928 waliofanikiwa kufanya mitihani hiyo. Kwa upande wa matokeo, tuseme matokeo, takwimu zake zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 82,440 sawa na asilimia 98.35 ya watahiniwa waliofanya mitihani hiyo ya Juni Julai 2020 wamefaulu mitihani. Na kati ya hawa watahiniwa waliofaulu mitihani, wasichana wako 35,486 sawa na asilimia 99.07, wakati wavulana waliofaulu wako 46,954 sawa na asilimia 97.81. Mwaka jana, yani mwaka wa 2019, watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa 88,069 ambao walikuwa ni sawa na asilimia 98.32. Tukiangalia ufaulu wa watahiniwa wetu kwa kuwaweka makundi mawili, watahiniwa wa shule na wale watahiniwa wa kujitegemea. Tuanze na watahiniwa wa shule. Watahiniwa wa shule waliokuwa wamefaulu wako 73,537 sawa na asilimia 99.51 ya watahiniwa wa shule waliokuwa wamefanya mitihani hiyo. Kina watahiniwa wa kujitegemea waliofaulu wako 8,903 ambao ni sawa na asilimia 89.71 ya watahiniwa wa kujitegemea waliokuwa wamefanya mitihani hiyo. Ndugu wanahabari, ubora wa ufaulu, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa waliofanya vizuri kwa kupata daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu wapo 72,230 ambao ni sawa na asilimia 97.74. Watahiniwa hawa ukiwaangalia kwa upande wa wasichana na wavulana waliofanya vizuri, wasichana ni 31,786 ni sawa na asilimia 98.24, wakati wavulana walikuwa 40,444 sawa na asilimia 97.38. Mchanganuo wa ufaulu kwa madaraja hayo, yani daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne na daraja la sufuri, tutauona kwenye jedwali la takwimu tutakaowapa kwenye taarifa yangu hii.
Ukiangalia takwimu za ufaulu wa masomo mbalimbali katika mtihani huu wa kidato cha sita, takwimu zinaonyesha kwamba watahiniwa wamefaulu vizuri na ufaulu kuongezeka katika masomo ya General Study, History, Geography, Arabic Language, Physics, Chemistry, Biology, Agriculture, Basic Mathematics, Advanced Mathematics pamoja na Economic, Commerce na Accountants. Ufaulu huu katika masomo haya unaonekana kupanda vizuri ukilinganisha na ufaulu wa masomo haya katika mwaka wa 2019. Lakini ukiangalia somo lililofanyika vizuri sana kuliko masomo yote ni somo la Kiswahili ambalo watahiniwa wote wamefaulu. Yaani hakuna mtahiniwa hata mmoja aliyeshindwa katika somo hili. Mchanganuo wa ufaulu katika masomo mbalimbali ya msingi tutayaona na ufaulu wake katika jedwali la takwimu lililoambatanishwa na taarifa hii. Shule 10 zilizojitokeza kuongoza miongoni mwa shule mbalimbali zilizotahiniwa, tunayo shule ya kwanza iliyochomoza kitaifa, shule ya Kisimiri. Shule hii ya Kisimiri iko mkoani Arusha. Ya pili ikiwa ni Kemembos, hii iko katika mkoa wa Mara. Tuna shule ya Hames iko Pwani, nafuatiwa na shule ya nne ya Mzumbe iko Morogoro. Tuna shule ya tano Tabora Girls, hii iko Tabora. Ya sita Tabora Boys iko Tabora. Ya saba tuna shule ya Ilboru, shule hii iko Arusha. Lakini tuna shule ya nane ya Kibaha kwa mkoa wa Pwani, na tuna shule ya Mwandeti iko mkoani Arusha, na shule ya 10 ni shule ya Dareda, hii iko mkoa wa Manyara. Tulifanya uchambuzi pia kuangalia hivi kwa miaka mitatu mfululizo ni shule zipi kwenye miaka hii mitatu mfululizo zimekuwa zenyewe zinaongeza ufaulu tu. Yaani alikuwa na ufaulu wa asilimia hii, mwaka uliofuata anaongeza ufaulu wa asilimia hii, mwaka wa tatu anaongeza tena ufaulu wa asilimia nyingine. Tulitaka kujiridhisha kuona zile shule ambazo zenyewe kila siku zinaboresha ufaulu wake ni shule zipi hizo. Baraza lilizibainisha shule zote ambazo kwa miaka mitatu mfululizo zenyewe zimekuwa zikiongeza ufaulu tu. Na katika shule hizo tukachukua zile shule 10 ambazo zimeongeza ufaulu kwa kiwango kikubwa miaka mitatu mfululizo. Shule ya kwanza iliyo katika kundi hili kwa kuongeza sana ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo bila kushuka ni shule inaitwa Golden Ridge iko Geita, na ya pili ni shule inaitwa Igunga, hii iko Tabora. Kuna shule ya tatu Dareda kwa Manyara. Tuna shule ya Machame Girls. Machame Girls hii iko Kilimanjaro. Tuna Liwale Day iko Lindi. Lakini ya sita tuna Nyanduga, hii iko Mara, na tuna shule ya Edmund Rice Sinoni, hii nayo iko Arusha. Tuna shule ya Mkugwa iko Kigoma. Shule ya Luhuwiko iko Ruvuma, na shule ya Kilosa iko Morogoro. Ukifanya jambo moja unafanya na kinyume chake. Tuliangalia pia shule ambazo kwa miaka mitatu mfululizo zenyewe ufaulu wake unazidi kushuka. Shule hizi ukiangalia miaka mitatu iliyopita ilikuwa kwenye ufaulu fulani, mwaka mwingine inashuka kidogo, mwaka mwingine inashuka kidogo. Shule hizi nazo tulijaribu kuzipambanua, tukaziorodhesha shule zote hizo, lakini hapa twataja shule 10 katika hizo ambazo ufaulu wake kwa miaka mitatu mfululizo umekuwa ukishuka. Tunayo shule ambayo ilishuka zaidi miongoni katika kundi hili, na shule inaitwa Dr. Olesen iko Manyara. Kuna shule ya Marian Boys, hii iko Pwani. Shule ya Mpendae iko Mjini Magharibi. Kuna shule ya Airport iko Mbeya. Tunayo shule ya Swila iko Mbeya. Tuna shule ya Magufuli iko Geita. Tuna shule ya Mudio Islamic Seminary iko Kilimanjaro. Tunayo shule ya Kibakwe iko Dodoma, shule ya Lupa iko Mbeya na shule ya Kiembe Samaki iko Mjini Magharibi. Tulijaribu vile vile kuangalia mikoa mitatu iliyofanya vizuri zaidi miongoni mwa mikoa yote ya kimitihani. Tuna mkoa wa kwanza ulioongoza katika mikoa ni mkoa wa Lindi, ukifuatiwa na wa pili mkoa wa Mtwara na wa tatu mkoa wa Simiyu. Lakini vile vile tuna mikoa mitatu ambayo kwa uchambuzi imeonekana kuongeza ufaulu mwaka hadi mwaka kwa miaka mitatu mfululizo. Mikoa yote ambayo imeonekana kuongoza kwa miaka mitatu mfululizo, yani mwaka huu ilipata ufaulu huu, mwaka mwingine inaongeza zaidi, mwaka unaofuata ongeza, haishuki hapa katikati. Na katika hiyo mikoa tukachukua mitatu iliyoko juu bora zaidi. Mkoa wa kwanza katika kundi hili ni Lindi, mkoa wa pili ni Simiyu na mkoa wa tatu ni Ruvuma. Tulijaribu vile vile kuangalia mikoa mitatu ambayo imekuwa ikishuka ufaulu mwaka hadi mwaka. Yaani miaka mitatu ukiangalia ilikuwa na ufaulu huu, mwaka mwingine unashuka, inashuka. Katika kundi hilo hatuna mkoa hata mmoja Tanzania yote ambao kwa miaka mitatu mfululizo ufaulu wake umekuwa ukishuka mwaka hadi mwaka. Watahiniwa waliofanya vizuri wamebainishwa pia, na hapa tunao watahiniwa 10 waliofanya vizuri katika masomo ya sayansi. Watahiniwa hawa wa kwanza tunaye Alex Joseph Mbogo kwa Kibaha Sekondari. Tuna Longinus, huyu yuko Ilboru. Tuna Claudi Kitumbika yuko Tabora Boys. Wanne tuna Mwesiga Wegerema, huyu yuko Kisimiri. Tuna pia Mariam Hewa Gambalova yuko Marian Girls. Tuna Marieta Pastori Mondea, huyu yuko St. Mary's Mazinde Juu. Wa saba tuna Abu Hamad Mtamba yuko Kisimiri, na wanane tuna Asterius Salum Mayala yuko Mzumbe. Wa tisa Edward Ngonyo yuko Ilboru, na wa 10 ni Nisha Nkia yuko Fedha Girls. Lakini tunao vile vile watahiniwa 10 bora kwenye masomo ya lugha na sanaa. Tuna Joseph Masanguja yuko Kisimili. Tunaye pia Nduhirubusha Jamali January yuko Milambo. Teonitas Dutatula yuko Kisimili. Tuna wanne Prisca Joseph Thomas yuko Lyamungo. Tunaye Mariam Godwin Kimaro yuko Mazinde Juu. Tuna mtahiniwa anaitwa Ilonga Desderi Singonda yuko Ahames Sekondari. Tuna Steven Luhelo Mlogolo, huyu yuko Ndanda Sekondari. Na wa tisa tuna Dina Dawson, huyu Dina yuko St. Mary Goret. Na wa 10 tuna Cuthbert Lopeni Lamati, huyu yupo shule ya Ahames. Tunao pia watahiniwa 10 waliofanya vizuri katika masomo ya biashara. Watahiniwa hawa tuna Samia Sefu Ali, huyu yupo St. Christine. Tunaye Ajenia Mshaula kutoka Weluwelu. Tuna Marina Philbert kutoka Patrick Mission. Lakini tuna Shela Ntisa Baoba kutoka Baoba. Wanne na watano tuna Tatu Kikanda, huyu Tatu Kikanda yuko shule ya Benjamin William Mkapa. Tuna Saidia Mebud Yusuf, huyu yupo Shaban Robert. Lakini wa saba tuna Kalumna Johnson John, Kalumna yuko Kemembos. Tuna wanane Consolata Mgina yuko Mringa. Tuna wa tisa Apairunda Godwish Olutu yuko Weluwelu, na wa 10 yuko Abdara Ramadhan Abdara Mkalima, huyu yuko Zanzibar Commercial. Ndugu wanahabari, takwimu za matokeo ya mtihani huu wa kidato cha sita zinaonesha kuwa shule zote za sekondari nchini zimefanya vizuri ukilinganisha na miaka iliyotangulia. Na hii ni kwa sababu ufaulu wa jumla unaonekana umepanda kidogo kwa asilimia 0.03, ambapo mwaka 2019 ufaulu ulikuwa asilimia 99.32, wakati sasa ufaulu ni asilimia 90, sasa hivi 99.32, wakati ukilinganisha mwaka jana ulikuwa 98.38. Kwa hiyo chukua 98.35 uangalie sasa hivi wamefaulu kwa asilimia 99. Sasa ukitoa pale kuna ongezeko la 0.03. Lakini ukiangalia ubora wa ufaulu, sisi tuna uchambua kwa kuangalia waliopata madaraja ya juu ya ufaulu, daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu. Ukichambua takwimu utabaini kwamba kuna ongezeko la watahiniwa waliopata madaraja hayo ya juu la asilimia 1.13 kutoka mwaka jana asilimia 96.61, lakini sasa waliopata madaraja hayo wako asilimia 97.74. Kwa hiyo, lakini kuna kitu kingine kilichojitokeza katika mwaka huu, ubora wa ufaulu kwa watahiniwa wa kike wasichana umekuwa ni bora zaidi ukilinganisha na wavulana kwa asilimia 0.89. Baraza la Mitihani la Tanzania litaendelea kufanya uchambuzi zaidi wa kina kwenye matokeo haya ili kuweza kubaini ni kwa namna gani watoto walifanya mitihani hii, wapi wamepata shida, mada ngumu ziko wapi na rahisi wapi, na baadaye litatoa machapisho yake kwa ajili ya kupeleka shuleni kutumiwa na walimu kuboresha ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Katika mkutano wa leo pia Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 22 ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya mitihani yao vizuri. Baraza la Mitihani la Tanzania limetoa fursa kwa watahiniwa hawa kurudia mitihani yao mwaka 2021 mwezi Mei watakapokuwa na afya zao zimeimarika. Baraza pia katika mkutano wake limefuta matokeo yote ya watahiniwa watano waliobainika kufanya udanganyifu katika mitihani.